Kosa hilo. Kwa anayeongoza mpira si refa huyo huyo. Hey, mambo mengine muwe mnasema na nyie, sio mnakaa tu hapo.
Kwa hiyo mlianza kuangusha, mlianza kupiga goli moja moja, leo goli moja limeshindikana leo.
Aliyashindikana. Kilichotokea na nyie wenyewe mmeona. Mmeona kilichotokea.
Halijapatikana goli moja.
Wala Azam kachukua kombe. Kachukua kombe.
Goli moja halijapatikana.
Hawezi hata goli moja sawa amepata, lakini haimsaidii Azam. Haimsaidii. Sisi tunawaambia haimsaidii.
Leo
Walishaogopa. Mtiti wa Yanga mara nyingi ni mkali, walishaona huyu anakuja kuchukua bingwa.
Yanga wanasema Yanga ilianza kushuka tangu mechi tatu za mwisho.
Hajashuka, anayeongoza ligi nani? Anayeshuka anaongoza ligi. Anayeshuka anaongoza ligi.
Mlianza kushinda goli moja moja.
Moja moja, si kishaingia imeingia, si pointi 3 hiyo. Ndio maana tunaongoza ligi. Imeingia hata kama imeingia kidogo imeingia.
Huyu sukari ishapanda.
Pointi 3.
Huyu sukari imepanda huyu, hamna lolote.
Walituzi wapi? Wapi? Tumecheza pungufu dakika ya 4, lakini wao ndio wamelala kuzita na Yanga. Sisi tuko mapungufu. Tuko mapungufu lakini waliolala ni wakina nani? Nyewe wenyewe mashahidi.
Mtani amefurahi leo. Mtani.
Kwa sababu achukue bingwa na anaona kasi yetu.
Anasema zibaki pointi mbili.
Lakini haimsaidii. Mbili ataitoa wapi? Hizo mbili ataitoa wapi?
Mbili anaziweza kabisa hizo.
Hata ubingwa unachukua tukiwa na pointi 1 mjomba.
Hata magoli.
Hazimsaidii hata magoli. Wewe ni
Ni kubwa mwenzetu, hii ndio dabi. Ndio maana siku zote sisi na Simba hakuna dabi ambayo tunashindana. Simba ni wadogo, ndio maana tumefunga mara 4 mfululizo, hawajiwezi, hawajitetei. Azam kumfunga Yanga, hata hamna shabiki wa Yanga ambaye analalamika, kwa sababu hii ni dabi, ni timu kubwa, tumekutana, wao wameamua, wametufunga, basi na tumeridhika, tumechukua matokeo hayo, tumeridhika, tumefurahi.
Umalizia wakati umepoteza mchezo.
Nimepoteza ile phone kwa mwenzangu aliyenifunga, anateta nafasi ya pili, mimi ni bingwa ya namba 2, basi imeisha.
Alama tatu mmedondosha leo.
Tumedondosha kwa mkubwa mwenzetu, haina shida.
Zimebaki mbili.
Yes, haina shida.
Mbili, mtani anasema kwamba mbili mbona safi tu.
Mtani yupi?
Hizo pointi mbili kwa mtani hizo hazimpi pressure hizo.
Haina, sisi Yanga tunajua ambaye anaweza kutufunga kwenye hii nchi ni mkubwa mwenzetu ambaye ni Azam, basi sio Simba wala timu nyingine.
Jana mlikuwa mnamcheka mwenzenu goli la dakika za mwisho, leo nyinyi imeshindikana hata dakika za mwisho.
Hiyo ni zofu la hali siku zote, siwezi kumcheka kwanza. Sisi kwanza hamna shabiki wa Yanga ambaye anafuatilia mechi za Simba, hatuwafuatilii. Wao ndio wanafuatilia kwanza, kwa sababu sisi ni mabingwa wa nchi, ni timu kubwa.
Vipi refa?
Refa amechezea mchezo mzuri, hatumlaumu refa, hamna shabiki wa Yanga hata mmoja amlaumu refa wala mchezaji. Tumefungwa kihalali, aliyetufunga ni mkubwa mwenzetu. This is derby, hii ni derby. Derby zote kwenye derby siku zote sisi mashabiki wa Yanga tuna akili. Hatulaumu refa, hatulaumu waamuzi, hatulaumu mtu yoyote. Tumefungwa kihalali. Sisi sio kama wale ndugu zetu wadogo.
Mlidondosha moja moja, jahazi linazama.
Zote halizami, ndo mpira ndo sawa sawa.
Mlianza na moja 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 moja, leo mmewekwa.
Hata mnyama kafa moja, hata mnyama kafa moja, hata mnyama kafa moja. Kwa hiyo sio mbaya, tulikuwa tunawapiga moja moja na sisi tumepigwa moja, pointi 3 wamepata, hongera zao.
Ndio.
Jahazi limezama.
Halikuzama, halikuzama,
Leo mechi ilikuwa ngumu kwa upande wenu.
ilikuwa ngumu.
Nani alikuwapo mwiba kwa upande wa Yanga leo kutoka kwa upande wa Azam FC? Nani ambaye alikuwa hatari kwa upande wa Azam FC ambaye aliwapa shida?
Sila.
Gibril Sillah.
Sila.
Bonge moja la seka. Mtu wa maana.
Bwingi moja mtu wa maana kabisa.
Leo Yanga Afrika hatujaona ile mambo yenu yale.
Ni kweli ukishakuwa pungufu hata plani yako uliokuja nayo tayari inabadilika.
Uone kama grafu inashuka chini.
Hapana, hapana, hapana. Kama tungekuwa tumetimia yasingekuwa matokeo haya, mimi nakwambia.
Mlianza
Kwa sababu ni upungufu tu.
Watu wanasema mlianza kudondosha moja moja. Moja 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 moja, leo moja moja.
Sawa. Sasa hivi tumeangusha pointi 3, sio mbaya. Tutajipanga kwa mechi nyingine. Tutajipanga kwa mechi nyingine.
Tumefurahi wana Yanga kwa sababu hatulalamiki, sisi tumefurahi, aliyetufungwa mkubwa mwenzetu.
Wala hatuna malalamiko, yaani hatuanzishi press. Hatuanzishi press. Kusema kwa refa, sisi tumefungwa, tumekubali, tunaondoka.
Sisi hatulalamiki, sisi tumefungwa kihalali.
Tena tumefurahi.
Yes.
Kwani na wao.